Tunaenda patiana salamu. Just go and greet someone. Ah, mko salamu wa watakatifu. Ah. Unitumie kama upendavyo. Mimi ni chombo yangu, wewe mwenyewe unastahili. Juu ya utajiri wangu, you deserve the glory. Inua sauti yako. Mimi nataka nisikie watu wameamini Bwana wakiinua sauti zao na kumwambia kwamba you deserve the glory, for there is nobody else like you. You deserve our praise.
Mbele tuanje, ningelisoma kwanza, amina, mkitabu kia Matendo ya Mitume 17. Niko na Biblia ya Kifaransa lakini tutasoma na mimi najua Mungu atatafsiria. Amina. Biblia inasema, dans les derniers jours, dit Dieu, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront, vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards auront des songes. Amina. Kwenye kuna ni interese sana ni pale kube yake juu Biblia inagusia teme ya leo. Amina. Inatuonyesha kama Mungu amesema kama muzile nyakati ba jeune gens batakuwa na mavision. So tutamkaribisha Reverend Olivier kwa makofi na vigelegele, mtu mwenye Mungu alimtutumia juu. Karibu sana. Karibu sana, tunabarikiwa sana kuwa na nyinyi.
Asante sana.
Yeye ndio Mungu alitutumia na sitaongea vya mingi, tutaongea na tunajikalia.
Niko mahali hapa kama vile mgeni, natumika kwa ONG mwa inaitwa Daily Transformation. Na pamoja na ile nitasema kidogo kuhusu hayo mbele niingie katika mazungumzo. Daily inaongozwa na David ambaye anaishi Amerika, na kazi ya Daily inakuwa ni kusaidia watu ambao wanaojitoa kutafuta watu na kuwaleta kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunafanya huduma hii, tunatembelea makanisa, tunatembelea vikundi mbalimbali, na pamoja kuwatembelea tunawapa maseminere mbalimbali, tunabagabulia mabiblia, majournale. Baada ya kupata masemina tunawapa masertifika, na pamoja na ile tunawasaidia kwa kuwasaidia kwa shida ambazo wamekuwa nazo mbalimbali. Njo kazi ambayo Daily inafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unafata hii mafundisho itasaidia maisha yako, na pale mbele utafanya kitu kikubwa ambacho kitashangaza dunia. Aseme wakati hakuna maono, watu huacha kujizuia. Unajua watu wengi wanaishi maisha ya shida ya taabu ni kwa sababu tu walikosa neno ambayo inaitwa vision. Tuseme vision. Maono ni kuona mbali, manake ni picha ambayo mtu anaona katika ulimwengu wa kiroho. Ni picha ambayo ina mtu anaona katika akili yake, lakini macho ya kimwili haione ile picha. Ni mtu mwenye iko na vision anaweza ona nini njo iko nyuma ile kibambazi. Wewe unaweza ona kibambazi naishia hapa, lakini maono inafanya mtu aone nini njo iko nyuma ya ile kibambazi. Manake butajiri inaanzia kwanza mwakili.
Mbele ufikie kuwa tajiri, inafaa kwanza uanzie mwakili. Ukafanya experience biene mtu anapendaka njo anafikiria mu maisha. Aweze fikiria kitu na ukikipenda mu maisha. Kama unasemaka mie naweza penda niowe bibi mweneko mwembamba tena kwe na utafikia tu unaoa ule bibi. Hakuna kitu kibaya dada, sa vile ulio ku garçon mwenye ana vision. Jua kwamba maisha ya watoto itakuwa maisha umaskini wakati bazazi hapana vision. Njo tona batoto wanazaliwa lakini hakuna kitu kene mulibandalia. Ni kwa sababu nye bazazi hamuna vision, amukuandaa avenir ya watoto. Manake vision ni kuona mbali, vision ni kuona kesho, vision ni kuona naenjo utakuwa kesho. Haiko kila maono ndio unaweza sikia sauti ya Mungu, Mungu anakuambia ufanye hivi. Hapana. Kuna wakati Mungu anaweza kuambia fanya kitu fulani, na kuna wakati ambao we peke kwa akili yako unaweza pata maono. Kadiri na kupata maono unafanya nini? Unashirikisha Mungu. Ukikuwa na vision unaogopa, hauwezi enda mbali. Hakuna kitu basa uanze vision tena usifikishe mwisho. Mungu mwenyewe alikupa vision na yeye pekee atakupa watu wenyewe watakusaidia ili ile vision ifanye nini, iendelee mbele.